Naitwa Chifu Ngunangwa, ni mwalimu wa shule ya msingi Chalinze, lakini pia ni mdau wa riadha kwa maana kwamba kwa sasa ninahudumu kama mweka hazina wa chama cha riadha mkoa wa Pwani. Tumeandaa program mimi binafsi na kupitia taasisi yangu ya Back to Bongo Sports Agency, program ya miaka 8 ya kuikarabati riadha. Lengo ni mimi binafsi kuchangia maendeleo ya mchezo wa riadha. Mimi ni mpenzi sana wa mchezo wa riadha. Ni mwana sport kwa maana kwamba ni mwana michezo, nashiriki michezo mingine, nimefanya kozi mbalimbali za michezo mbalimbali, lakini mapenzi hasa yako kwenye riadha. Ninajua changamoto za riadha kwa sababu nimeanza kujihusisha na masuala ya riadha toka mwaka 2013 kupitia Bagamoyo Historical Marathon nikiwa kama event coordinator wa ile mbio. So kwa miaka kama 9 hivi nimejifunza vitu mbalimbali katika mchezo wa riadha. Sisi kama wadau, kama wanariadha, wapenzi wa riadha, tusiishie kunyosha kidole kwamba kwa nini hawafanyi hiki na kile. Hebu na sisi tuchangie chochote tulichonacho kuweza kufanikisha maendeleo ya riadha Tanzania. Kozi inahusu walimu wa shule za msingi na walimu wa shule za sekondari nchi nzima, kutoka Tanzania bara mpaka visiwani. Utaniuliza kwa nini walimu tu wa shule za msingi? Ukijadili riadha usitazame marathon, tazama upcoming players, upcoming runners. Hatuwezi kugenerate riadha kama hatujaandaa vipaji vipya vya riadha. Hawa wanariadha unaowaona sasa hivi watafika sehemu wataondoka kwenye ulimwengu wa riadha kama walivyoondoka wazee wetu akina Philibert Bayi, kina Juma Ikangaa, umeona? Walivyoondoka wale ndio kimekuja hiki kizazi cha kina Simbu na wenzake, kina Angel John, kina Fairuna, naona kina Margaret, kina Tuno Andrea, hawa wapo sasa hivi. Lakini baada ya hawa wakiondoka, nani anafuata? Sasa ukishaliangalia hilo kwa jicho la tatu, ndipo nilipokuja na hii program ya miaka 8. Miaka 8 kwa maana kwamba nahitaji kwanza kutoa training kwa walimu wa shule za msingi na sekondari nchi nzima, wajue riadha inataka nini, wajue namna ya kuibua vipaji vya riadha, wajue namna ya kuviendeleza vipaji vya riadha kitaalamu. Sasa baada ya kuanza kusoma hizi kozi nikaja kugundua kumbe walimu wengi wa michezo mashuleni tuna jukumu kubwa sana la kusoma hizi kozi. Lengo la kusoma hizi kozi tujifunze namna bora ya kuibua vipaji. Ndio maana nimekuambia ni program ya miaka 8, 22 30. 22 30 kwa maana ipi? Miaka mitatu hii ya awali, 22, 23, 24, tunajikita kusambaza elimu kwa walimu wa shule za msingi na sekondari nchi nzima. Elimu hii itatolewa kwa kanda, mwishoni itakuja kutolewa ngazi ya mkoa kwa mkoa. Halafu baada ya miaka mitatu tunaanza kufanya monitoring, kujua huyu mwalimu tuliyempa hii elimu, je, anaitendea haki? Je, ni kweli anaibua vipaji? Ina maana kwamba sasa, mheshimiwa mwandishi, ni kwamba tarajia mabadiliko makubwa sana ya riadha baada ya 2024. Kwa maana kwamba sasa tutaanza kuona vipaji vipya vikiibuka kutoka mikoani kwenda katika level ya kitaifa na kimataifa. Pale. Kozi hii itaanza tarehe 9 Disemba. Tarehe 9 ni siku ambayo sisi tunawapokea washiriki kutoka mikoa mbalimbali Tanzania bara na visiwani. Tarehe 10 rasmi kozi inaanza na tunatarajia iishe tarehe 19. Kwa maana kwamba tarehe 10 mpaka 16 watakuwepo pale Filbert Bayi. Tarehe 17 na 18 tutawapeleka uwanja wa Benjamin William Mkapa katika, tuseme katika practical, wakaone namna gani na nini ambacho riadha inatakiwa ifanyike kupitia yale mashindano ya Ladies Fest yanayotarajia kufanyika pale kwa siku mbili. Yeah.
Mpaka hivi sasa so far ni washiriki wangapi ambao wamekwisha jiandikisha kwa ajili ya kuja kusoma kozi hii na matarajio yenu ni kuwapata walimu wangapi?
Mpaka sasa tuna washiriki 80 kutoka Tanzania bara na visiwani, na inavyoonyesha tunakwenda hadi 160 Kwa maana kwamba wapo washiriki kutoka vyombo vya ulinzi na usalama ambao walikuwa wanasubiri barua kutoka RT waweze kupata ruhusa ya kuja kwenye kozi. Kwa hiyo tutakuwa na washiriki wasiopungua 140 hadi 160.
Kuna gharama zozote, labda kuna gharama zozote ambazo mmeziweka kama kiingilio cha kuja kushiriki kwenye mafunzo haya?
Ndiyo, zipo gharama. Gharama ya kwanza ni gharama ya kozi ambayo ni 90,000 kwa kila mshiriki anapaswa kuilipa. Halafu atalipia shilingi 10,000 ambayo itaenda moja kwa moja Chama cha Riadha Tanzania. Wao ndio wenye kutoa cheti cha huyu atakayefuzu haya mafunzo. Ndugu mwandishi, naomba ufahamu kitu kimoja na wanaokuja watambue kitu kimoja. Hii kozi ni lazima wafanye mtihani. Wakifaulu wanapata cheti kutoka